Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Hao mabwana tulikuwa tunafanya kazi katika kampuni ya Jandu Plumber. Awamu ya kwanza walikuwa wanatulipa shilingi 12,500. Tulipwa kwa muda wa wiki moja tu. Wiki inayofuata wakatukata, wakawa wanatulipa shilingi 6,000. Tulipokwenda kuuliza, jibu tunalopewa wanatuambia kwamba kama unataka kazi fanya, kama hutaki acha. Mpaka muda wa leo hii nimefanya muda wa mwaka mmoja na miezi miwili.
Ni muda gani ambao walikulipeni ikiwa sahihi?
Nilianza tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2018 mwaka jana. Kufikia tarehe, sababu ilikuwa ni katikati ya wiki, ilikuwa siku ya Alhamisi. Siku ya Jumamosi tukalipwa ile pesa. Wiki ya pili inayofuata kwenda kuangalia mshahara umeshakata, akaunti tulipa shilingi 6,000. Kwenda kuulizia wakasema kwamba kama unataka kazi fanya, kama hutaki acha. Maagizo hayo yametoa nani? Bosi ndio kasema.
Na leo hamjafika kazini kabisa, mpo huku. Unafikiri haiwezi kuwa ni sababu pengine ya nyinyi kuachishwa kabisa kazi?
Kuhusu swala la kazi, na maana tulisimamishwa toka Jumatatu ya tarehe 22
Mwezi
mwezi wa 7.
Anaitwa Innocent Gabriel Bangarwa, ni mfanyakazi kutoka kampuni ya Jandu Plumber. Sisi malalamiko yetu ni mengi sana ambayo mengine ameainisha hapa ndugu yangu, lakini mimi naomba niongelee swala la malipo ya siku za Jumapili, Jumamosi pamoja na sikukuu. Jumamosi kazi tunatakiwa tumalize saa 7, lakini sisi tulikuwa tunafanya kazi mpaka saa 11 na yale masaa ya overtime walikuwa hawatulipi. Kwa tukiuliza tunaambiwa kama unataka kufanya kazi fanya, hutaki acha. Lakini pia Jumapili kwa jinsi tunavyojua kwa taratibu kwa katika makampuni mbalimbali tuliyofanya ni kwamba Jumapili unatakiwa ulipe double. Sasa ile double sisi hapa tulikuwa tulipi na sikukuu tulikuwa tulipi double, tunalipwa pesa ya kawaida. Tukiuliza majibu ndio yanakuwa hayo kwamba unataka kufanya kazi fanya, lakini kama hutaki wewe rudi nyumbani uende ukalale.
Kauli mbalimbali zinazotumika katika mradi huu kwamba tukiwa tuna kesi tunaambiwa tukashtaki popote tunapotaka na hatuwezi tukashindana na Jandu. Jandu ni kampuni kubwa. Sasa ndio maana tumekusanyika hapa kumletea mheshimiwa malalamiko yetu. Nchi ni ya kwetu, wapiga kura ni sisi. Walipa kodi ni sisi. Bila sisi kulipa kodi wenyewe huo mradi wasingeupata, na bila sisi wenyewe wasingekuja Tanzania. Kwa hiyo zile lugha wanazozitumia nchi yetu, lugha wanazotumia ni chafu, haziendani na mazingira na kanuni za nchi yetu. Mimi nilikuwa naomba serikali iwafuatilie kwa kina, na sidhani kama wote wana work permit za kufanya kazi. Kuna kazi zile nyingine anaweza akafanya Mtanzania tu, anatolewa Muhindi kutoka India, analipwa hela kubwa, wakati Mtanzania yupo nyumbani amelala. Hii miradi ililetwa kwa ajili ya Watanzania tunufaike sisi. Kwa hiyo sisi ndio tufanye kazi, sio Wahindi. Wahindi wao wanakuja wanaondoka, ikitokea wanatufundisha basi watufundishe tu waondoke, sio wanakaa hapa miaka miwili mitatu afu baadaye ndo zinakuja hizo kero za kutumia lugha chafu kunyanyasa Watanzania, wakati nchi ni ya kwetu. Sisi ndo walipa kodi, sisi ndo wapiga kura kwa Mheshimiwa Magufuli. Mimi naomba Mheshimiwa Magufuli alisimamia hili jambo kwa kina. Sisi ni wanyonge na yeye ni rais wa wanyonge. Mimi naomba asimame kidete kututetea sisi pamoja na wananchi wengine.
Tulitoa maelekezo kwamba watekeleze, na katikati hapa Jandu walitekeleza, lakini sasa hivi tumeshangaa na kusikitika sana kama mkoa kwamba hawa wafanyakazi tena wameandamana leo kuja hapa, lakini wakilalamikia the same problems ambayo walikuwa walilalamikia mwanzo. Na kwa kuwa wamekuja, ukiangalia wamekuja muda umeenda sana, ni karibu saa 9 na kitu. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu pia tutawaita hao Jandu kesho kama ofisi ya mkuu wa mkoa na hiyo timu ambayo tunafuatilia, na tutapita kote sehemu ambazo zimelalamikiwa ili tuhakikishe kwamba haki za wafanyakazi zinafanya nini, zinapatikana. Kifupi tu kwamba sio kwamba hatushughulikii, tunashughulikia haya malalamiko, lakini kumekuwa na hii shida kwamba wanatekeleza kwa wakati, kwa muda, unashangaa katikati tena wanashindwa pia kutekeleza, lakini mwanzoni hawakuwa na mikataba kabisa. Lakini pia kitu ambacho kinalalamikiwa na hawa wafanyakazi ni kwamba ni haya malipo yao ya kipindi cha nyuma. Sasa kuna kipindi walifanya kazi bila mikataba, walikuwa wanalipwa underwage, yani kile kiwango ambacho kinapaswa kilipwe, badala ya kulipwa 12,500 wanalipwa 5,000, na hapo nakuta anafanya zaidi ya masaa 8. Kwa sisi kama serikali hatutakubaliana nalo hili hapa, hili swala. Tutahakikisha kwamba sheria zinafuatwa. Wale tumeingia nao kimkataba na mradi ni wa kwetu wa maji, lakini hatutakubali wananchi wetu kwamba waendelee kunyanyasika.
Na maana haina maana ya kuwa na mradi huku wananchi wanaendelea kunyanyasika. Mradi ni kwa ajili ya kusaidia wananchi, lakini haki zao pia wanaofanya kazi lazima waangalie, kwa sababu kulikuwa na matatizo pia ya safety, kwamba alikuwa anafanya kazi bila vifaa, yaani ukuta mtu hakuna gloves, hakuna zile buti na hata reflector, walikuwa wanafanya kazi hivyo. Tulitembelea kwenye baadhi ya miradi tukatoa maelekezo kwamba baada ya malalamiko kuwa mengi sana kwenye ofisi hii hapa, lakini kwa sababu yameshaanza tena kujitokeza, tutahakikisha kwamba haki zao wanazipata, kwamba terms and condition zifuatwe, kwa maana yale masharti ya kimkataba, kwa sababu ule mkataba mkubwa unasema kwamba watatekeleza huo mradi na kwa kufuata sheria zote za nini, za nchi ya Tanzania, maana ikiwepo na kulipa haki za wafanyakazi wote.